Nasema hivi.
Ne an gi moki moro ma.
Sawa manyi udala. Siasa ndiye mapogo lakini wan kamoro achiel.
Upingo sirkal to
Wacha tu ya udala donga pangiga. Nasema hivi Mr. Speaker, asante sana kwa hii chance umenipea. Kwa hii government ya Kenya we in democracy. Kwanza lazima tupate wale watu wana support government na lazima tupate wale wana reject government. Kama Kidi Songa Songa, opposition leader ya Jacaranda, baba ndugu yangu. Na hii kwa hii timu yangu niko na kazi ngumu sana Mr. Speaker. Lazima nimwambie hao watu the ubaya ya Ruto, lakini wanakataa. Unajua hata French masaa walienda West Africa ilikuwa ngumu sana juu walikuwa na assimilado na assimilation, ndio Waafrika wakuje waacha culture yao warudi huku, ilikuwa ngumu sana, lakini at long last walifaulu. Hiyo ndio reason why ukienda Senegal wanaongea French, ukienda countries zingine kama Congo wanaongea French. Kweli ama si kweli? At long last kwa hii bunge hao watu wote niko na kazi ngumu, lakini watakuja kureject Ruto. Sababu gani? Hawa vijana wanafaa wakisema no. Hiyo ni kura yako. Wacha kungoja ati mtu akifele you, mtu akipata you ndio utachukua stand. Chukua stand juu Biblia inasema unaweza kufa anytime. Sasa hata kwa Biblia bado nasema mimi niko kwa shetani, niko kwa Mungu. Ukikufa kama uko kwa shetani, utaenda mbinguni kweli? No, nasema hivi, kura ni yako. Chukua stand. Na wanaume na wasichana utajajiwa kulingana na stand uko naye. Kama Kidi Songa Songa opposition leader of Jacaranda, nimekubali kusimamia hii bunge kama opposition leader, lakini hakuna siku utasikia nasema Ruto ni mzuri. Sababu gani? Wewe ni kijana mdogo, wewe ni mzaimu ndugu yangu, kweli ama si kweli? Unalipa school fee ama wewe ni bachelor? Unalipa school fee. Lakini mtu akisema Ruto ni mzuri, unapiga kichwa. Ukitoka hapa mtoto anakungoja pale. Kesho ni Monday. Mwalimu akifukuza mtoto unasema nge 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 na una support Ruto. Who are you? Nataka kumwambia hivi, mtoto ni yako. Gonjeka uende Kenyatta, gonjeka uende Mama Lucy. Mzai tulikuwa tunazaa na kutoa ilikuwa 20 bob, leo hii ni 10,000. Kama nyumba ya 2000 huwezi afford 10,000, unasikia kwa ndoto bado unakuja hapa kusupport Ruto. Tax ni unatoa, unakusaidia ni nini? Wale wa vijana wana support Ruto, kusema tu kweli, dunia imeisha. Utachange siku gani ndugu yangu? Utajua Ruto ni mbaya siku gani? Mpaka siku tukuje one by one kwa nyumba yako tuseme mbaya Ruto ndio ukubali. Eh? Nalia sana ndugu yangu, mimi namwambia kila siku. Mtu anasemanga, wengine wanasemanga sababu gani support watu wa mlima. Bwana, cheza kadi zako vizuri. Kwa hii dunia cheza kadi zako vizuri. Sababu gani? Nasema ndugu yangu. Cheza kadi zako vizuri. Unaona vita ilikuwa kati Oginga Odinga na Kenyatta. Kenyatta alikufa 1978. Oginga akakufa 1994. Hao watu, ile beef ilikuwa kati Oginga Odinga na Kenyatta, wacha kutuletea saa hii. Hii ni 2024. Unajua hata kama walikuwa wanang'ang'ania msichana? Unajua kama Oginga Odinga alikuwa mpango wa kando ya Bibi Kenyatta? Unaweza jua? The reason now watu walikataa, walikosana, huwezi jua hata siku moja. Unasikia hivyo vizuri. Lakini hiyo ni Mungu, acha Mungu ajaje Oginga Odinga na Kenyatta hapo mbinguni. Lakini sasa nataka kumwambia hivi, watu wa vijana hapa kutoka Jacaranda, it is high time kama mtu ana preach the word of Ruto. Naumia. Bibi Raila pate AU, akose AU, hiyo ni yake. Akianguka ni yake, akipata ni yake. Jaluo anasema ati Ruto apate AU. Uso Lake Victoria. Unajua function ya Lake Victoria? Uko Nairobi na unataka Lake Victoria use. Wewe kichwa yako iko sawa? Tumeng'ang'ana. Tumeng'ang'ana na baba kama wa Kenya, tumepiga kura mara tano Landi apate, lakini imekataa. Ulisema ati watu wa mlima walipewa, Mr. Speaker, wacha nimalize hapa. Watu wa mlima walipewa CS 9 na Wajaluo wakapewa 3, na bado mtu analia hapa. Nasema hivi, umejua mwanaume fala anapiganga kelele mahali kwa na wanaume. Kwa nyumba unapigwa na hapo unapiga kelele. Who are you? Utaingia wapi? Mimi nikitoka hapa naingia kwangu. Unaweza kuwa na student sita hivi. Nasema hivi, unaweza kuwa na watoto wangapi? Mean grade unapatanga aje? Unaweza kuwa na student wamefanya mtihani 50. Unasikia hapo? Lakini mtu ako na 9 kuenda kwa mean grade. Watu wa Central sababu gani wana complain? Wako na watu, wako na watu na wafanyi kazi. Jaluo anasema ati Mbadi anafanya kazi.
Majority hujaenda Luoland. Kujeni Luoland, you are welcome to Gwassi. Mahali huyo jamaa anatoka. Amefanya kazi mkura ya mama yako. Who are you?
Kulingana.